Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nina kila sababu ya kukushukuru siku ya leo e Bwana. Asante Yesu, umenipa tena neema na kibali cha kuweza kusimama mbele zako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kwa ajili ya kuhani nabii mtumishi wako uliyemweka mahali hapa e Bwana kwa ajili ya kusudi lako. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya utendaji wa kazi mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru hata kwa ajili ya mke wake e Mungu na familia yake Bwana. Nakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya watendakazi wote wa Gidion Online TV. Ninakushukuru mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya kusanyiko la siku ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji wa ndugu Gideon, mtazamaji wa Gidion Online. Baba, ninalibariki jina lako Yesu. Nimeona ukuu wako mfalme wa amani unaonekana mahali hapa e Bwana, ukitenda ishara, maajabu na miujiza mahali hapa e Bwana. Nina kila sababu ya kukushukuru mfalme na kurudisha sifa, utukufu na heshima, maana ni wewe peke yako unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Tazama majira haya Bwana, wanaotuko tayari e Bwana, utufundishe kupitia neno lako o mfalme wa mbingu na nchi, ukatuonye e Bwana, ukatukaribie Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba utamalaki mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nikiachilia damu ya Yesu ikanene mema kinyume na mabaya yote yaliyokusudiwa siku ya leo e Bwana, na ndugu yetu mtazamaji wa Gidion Online, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumishi wako e Bwana, niko tayari Bwana, ninajiweka wakfu kwa damu mbichi ya mwana kondoo. Naomba Yesu nitumie kama upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hongera wewe uliyewahi madhabahuni kwa Bwana. Karibu ndugu mtazamaji wa Gidion Online kwa ajili ya tafakari ya neno letu siku ya leo. Karibu sana. Ujumbe wetu wa siku ya leo, aonavyo Mungu si kama mwanadamu aonavyo. Aonavyo Mungu si kama mwanadamu aonavyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe wetu wa siku ya leo, neno linatufundisha kwamba aonavyo Mungu sio kama mwanadamu aonavyo. Mungu anaangalia moyo, moyo mnyenyekevu, moyo mtii, moyo uliopondeka ndio Mungu anaopendezwa nao. Na Mungu anapenda watu wanyenyekevu, watu watii. Kwa hiyo siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo, Mungu aonavyo sivyo mwanadamu aonavyo, na mwanadamu jinsi aonavyo si kama Mungu aonavyo. Mwanadamu anaangalia sura ya nje, mwanadamu anaangalia urefu, mwanadamu anaangalia unene, mwanadamu anaangalia maumbile, lakini Yesu yeye anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu wetu anaangalia moyo wa mwanadamu, lakini sisi wanadamu tunaangalia uzuri wa nje. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anaona ushindi kwako. Mwanadamu anaona kushindwa, lakini yeye Mungu anaona ushindi. Wewe unaona kukata tamaa, lakini Mungu anaona kuinuliwa kwako. Mungu anaona kuinuliwa kwako. Mungu anaona kutembea kwako. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini mwanadamu yeye anaangalia madhaifu na mapungufu aliyokuwa nayo. Yakini umekuja mahali hapo una ugonjwa, Mungu anaona uzima. Umekata tamaa, lakini Mungu yuko hapa, uzima uko juu yako. Wewe unaweza kuona wewe ni mchunga kondoo, lakini Mungu anaona ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuingie kwenye Biblia yetu katika kitabu cha Samuel wa kwanza 16 mstari wa 6 hadi wa 13, jinsi Mungu anavyotazama sio kama mwanadamu aonavyo. Kitabu cha Samuel wa kwanza 16 mstari wa 6 hadi wa 13. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Kitabu cha Samuel wa kwanza 16 mstari wa 6 hadi wa 13. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akapitisha wanaye saba mbele za Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatia pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza hapa kwa habari ya Samueli. Anaangalia uzuri wa nje, lakini tunamuona hapa Mungu anamwambia mpasayo kufanya. Akamwambia, kwa nini unamlilia Sauli? Mimi nimeshamkataa. Kwa hiyo naomba ujaze pembe yako mafuta, nitakuelekeza utakapokwenda, na utaenda kwa Yese. Nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Tunaona Samuel alichukua hatua akaenda nyumbani kwa Yese na akakuta watoto wa Yese ambao walikuwa nyumbani. Biblia inasema kwamba alipitisha watoto wake sita, lakini Mungu hakumchagua hata mmoja. Akamuuliza Yese, watoto wako wako wote hapa? Akasema kako kamziwanda ambako kalikuwa kanaitwa Daudi, kako uko porini. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini mahali hapa? Tunaona kabisa wale watoto wa Yese aliowapitisha pale mbele, Mungu hakuwachagua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Samuel yeye alikuwa anaangalia sura ya nje, alikuwa anaangalia urefu, alikuwa anaangalia shepu zao, alikuwa anaangalia ni mahendisamu, lakini Mungu akamwambia kwamba mimi siangalii sura ya nje. Akamwambia sikuwachagua hao. Haleluya watu wa Mungu. Tunaona huyu Samuel akamuuliza Yese, je, watoto wako wako wote hapa? Akasema kako kadogo kamwisho kabisa ambako kanaitwa Daudi. Lakini tunaona kwenye Biblia inasema kwamba naomba niitie huyo mziwanda ambaye ni mtoto wa mwisho wa Yese. Akamwambia hatutakaa mpaka atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Mungu anaangalia moyo. Aliona jinsi Daudi masaa 12 yuko porini, anapambana na dubu, anapambana na simba, anapambana na mifugo ya baba yake. Mungu akaangalia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kabisa wale ndugu zake walikuwa wanamdharau. Hawakujua kwamba wanavyomuita mchunga kondoo, Mungu anaona ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona moyo wa Daudi, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii. Hata ile kuchukua hatua kwenda kushinda porini, Mungu alikuwa anaona unyenyekevu wake. Akasema hatutakaa mpaka huyo mziwanda aitwe hapa. Na watu hawakukaa mpaka Daudi alipokuja mahali pale. Mungu akamwambia huyu ndiye, mpake mafuta. Na Samuel alichukua hatua ya kumpaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nini cha kujifunza hapa? Mtu yeyote anayekudharau usiogope, mtumishi wa Mungu, iko siku yako. Daudi alidharauliwa, lakini alikuja kuwa mfalme. Watu walimuona ni mtu wa kawaida, lakini alikuja kuwa mfalme. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yoyote anayekudharau usihangaike, usichoke, usisumbuke, muangalie Yesu. Kesho yako inakuja, kesho ya baraka, kesho ya mafanikio, kesho ya kuinuliwa tena. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, usiangalie sura ya nje. Tazama majira haya, tunaona jinsi mtaani wako watoto wengi ambao ni ombaomba. Ni nini? Baba na mama walipokuwa enzi za ujana wao walichaguana, lakini tunaona asilimia kubwa watu wanaangalia sura ya nje. Mwanaume anaangalia shepu ya mwanamke, hakumbuki kuangalia tabia. Anajua maisha ya ndoa ni leo na kesho, lakini ni milele mpaka utakapokufa ndio mwisho wako. Lakini sasa unaona kijana anaangalia sura ya nje.
Nini matokeo yake? Anaingia ndani, miezi miwili mitatu minne, ndoa imevunjika. Tunapata watoto wanapita kwenye mazingira magumu. Nini? Watu wanaangalia sura ya nje. Siku ya leo tunajifunza kwamba usiangalie sura ya nje, chunguza, peleleza. Hata kama umenunua kitu dukani, lazima uangalie expiry date yake, imetengenezwa lini, expiry date yake ni lini. Ni lazima uchunguze, la sivyo unapeleka kitu cha hasara nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Punga mkono wako mtu wa Mungu kama unanielewa. Amina. Tuingie kwenye Biblia tena, kitabu cha Joshua 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii ni kwa habari ya mtu aliyedharauliwa. Tunaenda kujifunza kwa habari ya mtu aliyedharauliwa, lakini Mungu aliona kwamba ni mtu aliyokuwa familia yake na boma lake. Kitabu cha Joshua 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, Joshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wana wa Israeli wameingia humo leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoeni watu wale waliokuja kwake, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, watu wale walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya Rahabu kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Rahabu alikuwa ni kahaba. Watu walikuwa wanajua kabisa huyu mtu huyu afai. Familia yake ilimdharau kwa sababu wanaona ilivunja heshima ya familia yao. Kahaba, shughuli anayofanya ni ya kudhalilisha familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake waliona kwamba huyu afai kabisa kuitwa wa familia ile, lakini Mungu alimtumia Rahabu kuwaficha wapelelezi. Na tunaona kupitia Rahabu ndugu zake, baba yake na mama yake na vitu vyao vyote viliponywa kupitia Rahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asimdharau mtu asiyemjua. Haleluya, watu wa Mungu. Tukisoma katika Biblia inasema kwamba mfalme wa Yeriko alipopata habari kwamba wako wapelelezi walioingia kwa Rahabu, akatuma watu, nendeni kule kwa Rahabu, kuna wapelelezi walioingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaona kabisa Rahabu aliwaambia ndio, kuna wageni waliokuja huku, lakini mimi sijui wamekuja kwangu, mimi biashara yangu ndio hii, wameingia kwangu na wamemaliza shughuli, wameondoka. Haleluya, watu wa Mungu. Rahabu kahaba, njia ile ile watu wanaoidharau ndio Mungu anaitumia. Wale wapelelezi waliingia kule kwa Rahabu, hakuna mtu aliyekuwa anajua ni wapelelezi, ni wachache sana, lakini walijua ni watu wanaenda, ni wateja wa Rahabu. Wakafika nyumbani kwa Rahabu, kumbe ni wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Na Rahabu akajibu akasema, ndio, wamekuja wakafanya shughuli, wamemaliza, wameondoka. Mimi sijui waliko kwenda, labda muwafuate. Usiku ulipoingia waliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamuona Rahabu alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa kitani cha mabua, akawaficha wale wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunaona kabisa Rahabu alipo kabla hajalala akawafuata wale wapelelezi, akawaambia kwamba hakuna lifti mjini. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia, pamoja na shughuli yangu, nyinyi ni wapelelezi, ninajua habari mlioipata kwamba tutakuja kuangamizwa. Lakini mimi Rahabu niko hapa na shughuli yangu iko hapa, ndiyo ninayofanya, lakini kitu ninachohitaji, ikiwa mnakuja kuangamiza huu mji, je, mama yangu na baba yangu watakuwa salama? Ndugu zangu na mali zao zitakuwa salama? Je, uhai wetu utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Rahabu akawaambia wale wapelelezi, wale wapelelezi wakawaambia kwamba sisi umetutendea hisani, hatuna shaka na wewe. Usipotangaza habari hii, watu wakajua hii taarifa, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma katika Biblia inasema kwamba Rahabu akawashusha kwa kamba nyekundu dirishani, Alivyowashusha wale wapelelezi wakamwambia kwamba sasa kupitia hii kamba utaifunga kwenye dirisha lako, siku tutakayokuja kuangamiza, tukiipata hii kamba hatutaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba zingatia haya kwamba ndugu zako wote watakuwa ndani ya hii nyumba, lakini akiwa nje damu yake hatutadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia zingatia haya. Kwa hiyo basi tunaendelea kujifunza kwamba Rahabu alivyoenda kwa ndugu zake akawaambia, jamani, kuna habari iliyotokea kwamba kuna uangamizo wa mji huu. Wale ndugu zake wakasema habari gani? Wakaambiwa kwamba kuna habari ya kuangamizwa kwa ajili ya mji huu. Sasa kuponya nafsi zenu, mje kwenye mji wangu. Wakabaki wakimshangaa, ndugu walikuwa wamemkataa. Wakamwambia inakuwaje? Tuende kwako wapi? Kwenye ile nyumba unayofanyia dhambi? Wakamwambia ndio. Mkitaka kupona mponye nafsi zenu, kama mtaki mbaki mfe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunaona wale ndugu zao, yani walikuwa hawataki, lakini hakuna mtu anayetamani kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kufa hapa? Hakuna hata mmoja anayetamani kufa. Haleluya, watu wa Mungu. Wale ndugu zake waliokuwa wanamdharau wakachukua hatua, wakaenda kwenye ile nyumba Rahabu anayofanyia shughuli. Ai, Mungu ni mzuri. Wakaenda kule, walikuwa wanasema hatukutaki, hatukujui, wewe sio wa kwetu tena kwa sababu ya tabia zako. Lakini iko siku ile wakasema kwamba tutaenda, wakakubali, wakaenda ile nyumba ya Rahabu. Mtu wa Mungu, aonavyo Mungu sivyo mwanadamu anavyoona. Rahabu alikuwa kahaba, lakini aliponya baba yake na mama yake. Ndugu zake walikuwa salama, uhai wao ulikuwa salama. Kwa sababu ya nani? Rahabu kahaba. Mtu wa Mungu aliyekuwa mahali hapa, usimdharau mtu hata siku moja. Hujui kesho yako. Umeamka leo, kesho hujui nani atakayeweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ishi na watu vizuri. Ndugu mtazamaji wa Gideon, ishi na watu vizuri. Acha kudharau, acha kiburi, acha kujihesabia haki. Ishi na watu vizuri, wapende ndugu zako, usiwadharau. Hujui kesho yako, na Mungu wetu ni mzuri, atakubana tu. Iko siku unakuwa jeuri, unakuwa kiburi, lakini iko siku yako Mungu atakubana. Mtu wa Mungu, badilika. Haleluya, watu wa Mungu, badilika kupitia Rahabu. Walikuwa wanamdharau, lakini ndugu zake walimpigia saluti. Na wewe uliyefika mahali hapa, jua wale ndugu zako waliokudharau, jua wale waliokutukana watakupigia saluti tu. Bwana Yesu asifiwe. Walimpigia Rahabu nini? Kwa sababu walimwokoa. Nchi yote iliangamizwa, lakini nyumba ya Rahabu ilikuwa salama. Mama yake alikuwa salama, baba yake alikuwa salama, ndugu zake walikuwa salama, na vitu vyao vyote vilikuwa salama. Rahabu kahaba aliponya ndugu zake. Acha dharau mtu wa Mungu, usimdharau mtu msiyemjua. Amina. Mshangilie Bwana kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Tuje tena kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tena mtu mmoja anaitwa Zakayo. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, na kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja na kutafuta kilichopotea. Mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunasoma kwa habari ya Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi.
Alikuwa anatamani kumuona Yesu ni wa namna gani. Na tunaambiwa tena kwenye Biblia Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Alikuwa ni mtoza ushuru alafu alikuwa ni tajiri. Kwa hiyo alikuwa na sifa tatu: mtoza ushuru, tajiri na ni mtu mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alitamani kujua huyu Yesu ni wa namna gani, kwa sababu alisikia matendo yake, akasikia Yesu anaponya, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, akaponya magonjwa ya watu. Akatamani kujua huyu Mungu ni wa namna gani. Ninataka nimjue huyu Yesu, huyu ni wa namna gani. Zakayo akasema haiwezekani. Akasema nitapanda juu ya mkuyu, nitamuona Yesu. Ninajua kabisa uhakika atapita njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akapanda juu ya mkuyu, na Yesu alipofika mahali pale alimwambia Zakayo, shuka kwenye mti uliopanda. Zakayo kwa haraka akashuka, akamkaribisha Yesu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alifurahi sana, akamwona Yesu, akamfurahia, akasema huyu kumbe ndiyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Yesu alichukua hatua akaenda nyumbani kwa Zakayo, na alipofika nyumbani kulikuwa na wataabishaji. Mstari wa 7 anasema hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema ameingia kukaa na watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wataabishaji wapo na hata sasa wapo. Wakamwambia, wakawa wananong'onezana, huyu inakuwaje? Anakaa na huyu mtu mwenye dhambi, anakaa na huyu mtu anayeiba hela za watu, anakaa na huyu mtu mnyang'anyi. Biblia inasema hapo Yesu alikuja kutafuta kilichopotea na kukiokoa. Zakayo alikuwa amepotea katika dhambi, lakini Yesu alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunamuona Zakayo alimwambia Yesu, ikiwa nimemnyang'anya mtu kila kwa hila, namrudishia mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu alivyoingia nyumbani kwa Zakayo, neema ya wokovu iliingia kwa Zakayo. Zakayo akasema, kama Yesu wewe ndio wewe, mimi ninageuka leo. Nilizulumu watu, niliiba, ndio maana mimi niko tajiri. Siku ya leo Yesu, ninarudisha kile nilichoiba, narudisha nilichokinyang'anya. Haleluya, watu wa Mungu. Wokovu kaingia ndani ya Zakayo. Lakini tunaona kabisa wanadamu walikuwa wanaona huyu ni mwenye dhambi. Mwanadamu aliona dhambi, lakini Mungu aliona wokovu kwa Zakayo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu. Na sisi tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuko mahali hapa kunyoshea wengine vidole. Huyu ni mwenye dhambi, watoto wake ni kahaba, huyu ni malaya, huyu jana alikuwa 1 2 3. Inakuhusu? Acha kumsaidia Yesu kazi. Acha kumsaidia Yesu kazi, hayakuhusu. Kazi ya kuhukumu ni ya Yesu. Tunaona hao wataabishaji waliokuwa mahali hapa wakanungunika chini kwa chini. Je, wewe uko salama? Wewe hauna dhambi? Haleluya watumishi wa Mungu. Wewe uliyekuwa hapa hauna dhambi, uko salama? Unasema huyu ni mnyang'anyi, haikuhusu. Na Yesu akasema nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu aliingia nyumbani kwa Zakayo ili kumuokoa. Tunaona hapa Zakayo aligeuka akasema, jamani, mimi kama nimemdhulumu mtu narudisha. Kama nilikuwa nimefanya baya lolote, jamani, naombeni mnisamee. Akageuka na wokovu kaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Enyi watumishi wa Mungu, hebu tujiangalie nafsi zetu. Wewe unayemnyoshea mtu kidole, huyu katenda mmoja, huyu watoto wake ni kahaba. Je, watoto wako wewe wako wazima? Haleluya watu wa Mungu. Tunajifunza kupitia Zakayo, hawa wataabishaji hapa. Angalia, usiwe kati ya wataabishaji. Haleluya watu wa Mungu. Kupitia Zakayo, watu wa Mungu, ninaomba tugeuke. Tuache dhambi, tuache makosa, tuache kuhukumu wengine. Neno la Mungu linasema kila mtu ana dhambi. Ukisema una dhambi, wajidanganya nafsi yako. Kila mtu, hakuna aliyekamilika hata mmoja. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninakuambia kwamba hebu badilika. Hebu mwambie Yesu aingie ndani yako.
Kubali wokovu uingie ndani ya maisha yako, upate neema kama Zakayo alivyopata neema. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kupitia neno hili mtu wa Mungu, yamkini hapo ulipo unaona udhaifu, ona uzima tena, ona ushindi kwa Yesu. Mwangalie Yesu, anaweza yote. Ona kuinuka tena. Yamkini umeinama, inuka tena. Yesu anabadilisha. Badilisha mawazo yako, badilisha fikra zako, badilisha matendo yako. Yesu atakusaidia, Yesu atakubadilisha. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina kanisa, mshangilie Bwana. Naomba tusimame kwa heshima ya kumheshimu Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninakushukuru kupitia neno lako e Bwana. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Ninaomba Baba kupitia neno lako e Mungu, achilia neema yako Yesu, achilia uwezesho wako Bwana. Wako waliokata tamaa, wako waliochoka Bwana, wako wenye magonjwa mbalimbali Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Naomba Baba tena uwainue tena kwa upya Bwana. Mungu ninaomba uwaponye Baba, ninaomba uwainue tena Yesu, uwatie nguvu e Bwana, uwashike kwa mkono wako hodari Mungu katika jina la Yesu, na uwape neema ya kushinda mfalme wa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, na kwa damu ya mwana kondoo Yesu. Asante, nalibariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen.